Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH na kujionea bunifu mbalimbali zinazofanywa na vijana chini ya tume hiyo ya taifa, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omary Kipanga amesema kuwa kutokana na uwepo wa changamoto zinazowakumba wabunifu nchini, wamejipanga kama serikali kuwaondolea tozo ndogo ndogo na kufanikisha kuendeleza ubunifu wao.
Sisi jukumu letu ni kuibua hivi vipaji. Tukisha kuibua hivi vipaji ni lazima kuvilea. Tunavilea na kuvikuza na kufikia pale mahala ambapo sasa vinaweza kwenda kutoa huduma au kutoa product ile ambayo tunaitaka kule kwenye jamii. Sasa tukizungumza upande wa sera, kama mlikuwa na nukuu nzuri pale, walichokuwa wanakizungumza kwamba wakishalelewa, wanapokwenda sasa kuanza kuzalisha, zile kampuni zinapoanza kuanza kufanya kazi, kuanza kutoa zile product, hakuna muda wao ile grace period ya wao kuwalea ili waweze kukua. Ina maana zile kampuni, kwa mfano katika kipindi toka mwaka 2012 mpaka leo zaidi ya makampuni 100 tayari yameshasajiliwa. Sasa ile siku ya kwanza tu kampuni unapoisajili, mamlaka nyingine sasa za kisheria mfano TRA zinakwenda sasa katika ule uwanja wa sheria kwamba sasa utatakiwa ulipe tozo hizi, ulipe stahiki hizi, ulipe baadhi ya zile tozo ambazo zinazohitajika kisheria. Hapa ndipo ambapo kidogo tunapaona pana changamoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji coordination sasa. Kumbe sisi tunatakiwa kama wizara tukishamaliza kuwalea kampuni zinapoanzishwa, labda kuwe na grace period. Sawa sawa tunapokopa kule kwenye mabenki, huwezi kukopa leo benki alafu kesho ukaanza kurudisha kwa sababu unakwenda kufanya investment.
Aidha, naye mkurugenzi wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Amos Nungu amesema kuwa Naibu Waziri Omary Kipanga ameshuhudia bunifu mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana chini ya Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Hivyo ana imani wataenda kuondolea changamoto ambazo zimekuwa ni vikwazo kwao.
Tumefarijika, tumemtembeza, amekutana na wabunifu, hakubahatika kukutana na watafiti, lakini tumemwelezea kwamba tunafanya kazi kubwa mbili, kuratibu utafiti na ubunifu, na amekutana na vijana mwenye ameona kweli potential iliyopo kwamba vijana wanaopita kwenye kumbi za ubunifu, vijana wanaopita kwenye atamizi wana kweli product ambazo zingine zinatumika tayari mpaka sasa hivi ziko sokoni. Tumeangalia kule mbolea ile kwamba sasa hivi kwenye zao la parachichi ambalo ni zao la kimkakati kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mbolea pekee inayotumika ni mbolea inayozalishwa na vijana waliopita COSTECH, na vijana hao wamesema kwamba mahitaji ni makubwa kuzidi uwezo walionao sasa hivi wa kutoa. Kwa hiyo hiyo kwetu ni faraja, na tunaendelea kuhamasisha vijana wengine kuja na bunifu mbalimbali. Sisi COSTECH kama tume tutawalea na kuratibu bunifu zao na tafiti zilizopo kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Mwisho wa siku ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya uchumi wa viwanda kwamba COSTECH anakuwa ni sehemu kuisaidia wizara yetu sasa teknolojia kwamba kurealize huo uchumi wa viwanda.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, Elimu Kwanza.